Kuhusu kwanza tukwambie kwamba katika wachezaji hawa wote wawili klabu ya Simba haikutaka kabisa kuwauza.
Hawa wawili.
Kwanza cha kwanza hiyo
Kama Ferguson na Chester wakati ule pia.
kabisa, kwa sababu sisi kamati ya usajili wa Simba tunafanya kazi mwaka mzima, sio kama tunafanya kazi wakati wa usajili.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi dirisha likifungwa, tunaanza kufikiria usajili wa mwakani. Kwa hiyo katika mipango ya mwaka mzima wa usajili Chama na Miquissone hawakuwa kwenye mpango ya kuuzwa, na ilikuwa ngumu kweli kweli, na ngumu zaidi ilikuwa ya Chama kwa sababu unajua Miquissone watu hao walileta ofa muda mrefu, kwa hiyo inajulikana kwamba wanamhitaji miezi mitatu minne kabla.
Ndio.
Kwa hiyo ile saikolojia unaanza kujiandaa na dau wanaloweka, kwa sababu dau limewekwa ni history kwa nchi hii haijapata kutokea, ni history najua dau.
Eh, kweli.
Ila ambalo wamesema lisitajwe.
Yes, of course. Sasa sio ndio kwenye bodi.
Sasa ndo naweka tena kwamba uliweke wazi kwamba ambalo wenyewe wakasema usilitaje.
Yes, kwenye bodi. Yes. Yes.
Unaliachaje dau kama hilo?
Dau kubwa lenye history.
Unaliachaje dau kama hilo? Lakini si hivyo tu. Si hivyo tu. Kiwango anachokwenda kulipwa mchezaji yule, kuna hata vilabu vya Ulaya hawalipwi pesa hiyo.
Eh, bwana we.
Yeah. Ni pesa mingi sana.
Baadhi ya wachezaji.
Yaani ni kama mtu anaenda kulipwa karibu mara 8 alivyokuwa analipwa. Pesa kubwa sana.
Pesa kubwa.
Sasa kama unamzuiaje mtu, unaanzaje kumwambia Miquissone usiondoke? Kwa sababu hii naona kwenye malalamiko watu wanalalamika, unawezaje kumwambia mtu leo jemedari kwamba kuna kazi nakupa na kulipa mara 8 ulikuwa unalipwa sasa, ukaacha?
Ukaacha.
Na hii ni career ya mchezaji. Anaenda klabu kubwa, analipwa zaidi na anakuwa kimpira.
Maisha, maisha.
Manake tulikuwa na wachezaji wangapi kabla? 10. Kwa manake wameongezeka 12.
Kwa imeongezeka wachezaji wawili zaidi.
Lina afya hili Crescentius John Magori?
Tuliangalia sisi kwa Simba tuliona lina faida. Na lina faida kwa sababu tunakwenda kushindana kimataifa tukiwa na nguvu kubwa zaidi. Lakini pia tumeliona kwamba limetupa changamoto kwa ndani kwamba pia lazima tufocus kuongeza wachezaji wazawa wenye uwezo ili waweze kushinda ligi, kwa sababu kutakuwa na mapungufu kwenye wachezaji wa kulipwa. Unaweza kuwa 12 wanaenda wamevaa suruali wamekaa jukwani, lakini wale wanane sasa ndio wanacheza. Suppose wamepata majeruhi na nini, ni changamoto kubwa kama unawategemea wachezaji fulani wanane. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa nchi TFF wamepiga mpira mzuri, na pili kimataifa pia wamepiga mpira mzuri zaidi. It's a good balance.
Sawa.
Kwa hiyo mawazo ya kwanza ilikuwa ni ya shirikisho baada ya kanuni za CAF za kuongeza wachezaji kufika 40.
Ni shirikisho. Nafikiria hivyo kwa sababu ulikuwa unakuna kichwa sasa. Hii kwa mfano mwaka jana hii kwamba kuna wachezaji fulani wanacheza mashindano haya ligi ya wachezi, mwaka huu tunafanyaje? Je, tuwaruhusu waongeze? Kwa sababu vilabu vingine vile vinaongeza tu wachezaji, sisi tunafanyaje? Kwa hiyo nafikiri TFF baada ya kuvita vilabu vinne kueleza hivyo, nafikiri ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo sisi hapo Simba ilibidi tufanye adjustment ya haraka haraka kwa kushirikiana na mwalimu tuone tunapangaje. Mwalimu kwamba bana kwenye local league kuanzia inaokuja, maana yake ni kwamba you have to use, utumie lazima wachezaji wa 8 tu wa kimataifa.
Kwa hiyo sio kwamba labda kuna baadhi ya vilabu vinasema kwamba hapana, hili kuna ni wazo la klabu moja kama ambavyo watu wanasema, na vilabu vingine vyenyewe viliamua tu kufuata, ama sio kweli?
Sio kweli. Sio kweli.